Mtakatifu Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Elizabeth na Allen ambao siku ya leo ndio wamefikia mahali ambapo wamepeana viapo vya ndoa. Ni kweli wapendwa walianza maisha kama na ndoa kwa muda mrefu, lakini waliona kwamba si vema, wanahitaji baraka kutoka kwako. Na Baba wa mbinguni, ninaomba ukawabariki. Ninaomba mahali ambapo waliteleza na wakaungama na kujutia, Baba ukawasamehe. Na sasa wanapoanza maisha haya baada ya kupeana hivi viapo, ninaomba ukazidi kuwalinda na kuwatunza katika maisha yao. Mibaraka ambayo wangetamani waipate kutoka kwako Baba, ukawajalie waweze kuipata. Ukawajalie katika maisha yao, katika shughuli zao ambazo wamekusudia kuzifanya, ninaomba ukazibariki wakapate kufanikiwa, wakaishi kwa amani katika dunia hii. Lakini siku moja Baba, wewe ni miongoni mwa watu ambao watakaribishwa katika ule msafara wa watakatifu, na wenyewe waweze kuwemo katika msafara ule ambao wanadamu tunaosubiri kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina. Vyeti hivi vya ndoa ili ijulikane kisheria kwamba sasa hii ni ndoa ambayo inatambulikana.
Familia bora iwe waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze kuvumilia, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze kuvumiliana.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi wamefurahi? Asante sana. Sasa kuna watu huwa wanaogopa kuoa, si umeona eh? Simple and clear, yaani kuwa na nani na mme tayari. Usichelewe, tusimame na wimbo namba 3. Wimbo namba 3.
Ambazo zitaendelea baada ya hapa, zote tunazikabidhi mikononi mwako Baba. Tumeanza na wewe, tumalize na wewe, ukapate kumbariki kila mmoja atakayehudhuria mwanzo hata mwisho, na ndoa hii ikadumu ikiwa inakupendeza wewe. Kila atakayeiona ndoa hii akuone wewe Mungu kwamba ndio wewe unaiongoza, ikaonyeshe upendo uliopo kati yako na sisi, kwamba wewe ni Mungu unayopenda ulimwengu. Baba, tutakapokuwa na wale wengine watakuwa kitawanyika baadaye, wakiwa wanasafiri, kwa waongoze, watatembelea vyombo vya kibinadamu, vyote vikaendeshwa na dereva wewe ukiongoza na kuwafikisha salama. Baba, yako mengi tunaweza tukaomba, lakini hata hapa tunashukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Ni katika jina lako takatifu la Yesu Kristo, amen.
Ili wapate viapo vya ubatizo. Viapo vya ubatizo. Na kisima kiko mbali, ni hapa hapa tu karibu karibu. Tabatizia hapa hapa. Basi utakuwa unanyosha mkono wako wa kulia na kusema ndio ninaamini au ndio nakubali. Bwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Ndiyo nakubali.
Amina. Asante. Kiapo cha pili. Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake?
Ndiyo nakubali.
Amina. Haya, kiapo cha tatu. Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupatia moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu?
Ndiyo nakubali.
Asante. Kiapo cha nne. Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu?
Ndiyo nakubali.
Asante. Kiapo cha tano. Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Na je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara?
Ndiyo nakubali.
Asante. Kiapo cha sita. Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Na je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji?
Ndiyo nakubali.
Asante. Kiapo cha saba. Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa, kama tunavyosoma katika Wakorintho wa kwanza 15:54. Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu?
Ndiyo nakubali.
Asante. Kiapo cha nane. Je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za Roho na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia?
Ndiyo nakubali.
Amina, asante. Kiapo cha tisa. Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako?
Ndiyo nakubali.
Amina, asante. Kiapo cha 10. Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya ya biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine?
Ndiyo naamini.
Asante. Kiapo cha 11. Je, unazijua na kuzielewa Kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo?
Ndiyo, nakubali.
Amina, asante. Kiapo cha 12. Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako na kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako?
Ndiyo, nakubali.
Amina. Kiapo cha mwisho cha 13. Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia, na kwamba watu wote, watu wa kila taifa, jamaa na lugha na wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Na je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu?
Ndiyo, nakubali.
Bwana wabariki.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia.
Tukae kidogo tusikize maelekezo.
Wataanza sasa maharusi, alafu watakuja wale wa mamaids ya pamoja na watoto, lakini pamoja na wachungaji, mchungaji pamoja na sisi tutatoka, alafu watu wengine tutatoka. Kitakachoendelea tutakwenda hapo kwenye kisima cha ubatizo kiko pale nje. Kwa hiyo sote tutaenda hapo tukishuhudia ubatizo wa wenzetu. Na ni vizuri kama kuna mtu mwingine ambaye amevutika na taratibu zilizokuwa zikiendeshwa na uongozi wa kanisa kwa ajili ya naye ya kupewa taratibu ili na yeye afunge ndoa takatifu kama hivi au kufanya ubatizo. Mwenzetu Allen Paz anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza amefanya ni jambo la ndoa, ndoa ni takatifu na ubatizo pia ni nini? Ni mtakatifu. Kwa hiyo twende hapo Ibada itakuwa ikiendelea hata pale nje. Bwana awabariki sana. Nimwachie yule MC, sijui yuko wapi MC, karibu uweze kuendelea kutuongoza.
Nisikie amina kubwa sana. Jamani, mnasemaje kwa Allen Pass? Lile tabasamu alilolitafuta kwa muda mrefu leo amekwenda kulipata. Kama alivyoongea mzee wa kanisa, tutatoka hapa tutaelekea kwenye ibada ya ubatizo. After then tutaelekea kwenye ile sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya chakula. Na niliambiwa kuna watu wana mahitaji hapa, familia upande wa I think kuna kinatakiwa kufanya hapa mara moja, basi tutakwenda kwa dakika 2, na upande wa kike kama pia kuna mataji, basi tutakuja hapa alafu tutapiga picha pamoja, after then tunaondoka. Mambo mengi yatafanyika ukumbini. Mungu awabariki sana. Basi naomba DJ uwasogeze hapa maharusi wangu, geukeni kwa wageni waalikwa, sogea hapa. Taratibu. Haya, wazazi upande wa kiume, twende tukawachukue wake yetu, twende tukawapokee. Tumeshakuwa familia moja, tuwapatie mikono, waambieni karibu. Haya, tusimame, tusimame kina Nyongole, mpeane mikono, ikiwezekana mkumbatie, mwambie asante sana, tumekuwa familia moja. Safi kabisa, mzee Chalinga anamkumbatia mzee Taska Nyongole, baba wa bibi harusi. Nani aliye? Hakuna kulia hapa. Wewe.
Inasema katika Waefeso 5 inasema Bwana moja, imani moja, ubatizo ngapi? Sasa siku ya leo ndio tunaanza, tutakuwa na ubatizo huo mmoja. Huo ubatizo unaotajwa katika Biblia ni wa kuzamisha kwenye maji mengi. Warumi 6 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba basi tukazikwa pamoja naye kwa njia nini? Kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni kuzika mwili mzima, kama kitendo ambacho kitafanyika hivi karibuni hapa, ni kuzikwa mwili mzima. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu mwenyewe alionyesha kielelezo alipobatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordani. Ukisoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi 17. Kwa hiyo tuombe tunapoanza ubatizo. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba ukabariki huduma hii ya ubatizo. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Allen na Elizabeth, kwa kuwa mmemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mtumishi wa Bwana leo nawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tumefikia mwisho wa huduma hii ya ubatizo. Kwa nini wameweza kubatizwa wote kwa pamoja? Maana huyu ni mume na mke. Kwa hiyo inapendeza kama walivyoapa viapo kwa pamoja na ubatizo kwa nini? Kwa pamoja. Hayo mambo mengine ya maisha tunamwachia Mungu kwamba mambo yaendelee vizuri. Amina. Haya. Kwa hiyo katika Katika Biblia kuna mambo ambayo yanaitwa ni mambo ya muhimu kwa Mkristo. Mambo ya muhimu. Mambo ya muhimu kwa Mkristo ni ibada. Kitu gani jamani? Ibada. Ibada. Kwamba siku sita fanya kazi, ya saba fanya nini? Pumzika. Lakini zaidi ya ibada, umkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Kwa njia gani? Kwa njia ya ubatizo. Amina, eh? Unabatizwa, halafu na shughuli zingine ziendelee. Wangapi anasema kwamba huu ubatizo nimeupenda, siku moja natamani niweze kubatizwa. Kama Yesu alibatizwa, na mimi nataka niweze kubatizwa siku moja. Nyosha mkono wako, nataka niombe. Wewe ulibatizwa kwa maji kidogo, unasema ile hapana, nataka nibatizwe kwa maji mengi kama Mwokozi wangu. Nyosha mkono sasa. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunalitukuza jina lako katika mchana wa leo. Asante kwa ajili ya Allen na Elizabeth ambao wamebatizwa. Lakini kuna wengi ambao wamenyosha mikono wanahitaji kupata huduma ya ubatizo. Ninaomba wasaidie kila mmoja akaendelee kujifunza katika maandiko matakatifu na siku moja aweze kupata huduma ya ubatizo. Ubariki kusanyiko hili lote. Nimeomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Huoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Huoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi huoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Huoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Huoni twaendana.